Katika taarifa iliyowekwa kwenye tovuti ya BOT jana Mei 31, yamewekwa masharti matano yanayotakiwa kutekelezwa na wanaofanya biashara ya fedha za kigeni na kwa waagizaji bidhaa kutoka nje ya nchi. Masharti haya mapya yanakazia zaidi yale yaliyowekwa mwaka 2020 ambayo mojawapo yalikuwa yameweka kiwango cha kuanzia dola 250,000 ambacho kilikuwa kinatakiwa kubadilishwa kwenye mifumo ya mabenki. Maelekezo ya BOT ya sasa yametoa masharti mapya kwamba miamala ya fedha inayozidi dola milioni 1 ifanyike kupitia kwenye mabenki pekee. Pia ni marufuku kwa mtu yeyote kufanya biashara na taasisi isiyo na kibali cha kufanya biashara ya fedha za kigeni nchini Tanzania. Wafanyabiashara wanaofanya biashara ya fedha za kigeni wanatakiwa pia kuhakikisha wanazingatia suala la matumizi ya kitambulisho wakati wa kufanya biashara hiyo. Lengo ni kufahamu wateja wanaojihusisha na biashara hiyo. Wenye maduka ya fedha za kigeni wanatakiwa pia kuzingatia kiwango cha mtaji na akiba, ambapo biashara ya kubadilisha fedha wanayofanya inatakiwa isizidi asilimia 10 ya mtaji wao. Kwa waagizaji wa nchi jirani wanaopitisha mizigo nchini, kwa lugha ya Kiingereza transit goods, sasa wanatakiwa kufanya malipo yao kwa kutumia fedha za kigeni. Hatua hii imekuja wakati ambapo kumekuwa na kilio cha upungufu wa dola miongoni mwa nchi za Afrika ikiwemo Tanzania na kubainishwa na wafanyabiashara mbalimbali.
Ukienda benki wanakupa dola 500, wanamwambia dola hazipo. Sasa kama mimi mjasiriamali ambaye nahitaji dola 100,000, inaniwa tabu kuweza kuzipata hizo dola, inabidi nichukue miezi 7 ndio niweze kupata dola 100,000. Kwa hiyo hili tatizo limekuwa ni kubwa, kwa mpaka sasa hivi tunashindwa kuzipata hizo dola kama waagizaji wa mizigo kutoka nje. Kwa hiyo hatuelewi tatizo liko wapi. Mpaka sasa hivi nilikuwa nahitaji nitume dola China, lakini nimeshindwa mpaka sasa hivi zaidi ya miezi 3 sipati dola.
Lakini tunawashukuru wenzetu NMB walikuwa wameanzisha kwamba unaweza kuwapelekea shilingi wakakupa hela za Kichina kule wakamlipa kule. Sasa changamoto kuja kwenye serikali ya China, nao wanasema unayo kama nalipa hela ya Tanzania dhidi ya hela ya China, basi kinacholipwa kule kiwe ni kiwanda, sio mfanyabiashara ambaye hana kiwanda kwa China. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunaomba mamlaka kwa maana ya serikali iliangalie kwa upana, kwa mfano kwa upande wa balozi wetu kule aongee na mamlaka za China kule, labda kutuombea special order relief hiyo kwamba Tanzanian shilling against hii hela ya RMB zitumike kama currency za kawaida, kwa sababu kwa saizi tunavyoelekea kwa dunia ni kama nadhani kuna changamoto ya dola, sio Tanzania tu.
Mimi ninadhani kungekuwa na uhuru, kwa sababu dola nao ni biashara. Basi mahali ambapo dola ni nyingi inazuiwa kuja hapa kwa sababu labda ya sera au sheria, basi waruhusu yani kuwe na biashara ya dola aidha kupitia kwenye bureau au kwenye mabenki, yani iwe biashara huru. Sawa, tukifanya hivyo dola itaingia tu na hii kitu itapungua sana au itaisha kabisa.
Uhaba huo ndio hasa unaoilazimu Benki Kuu ya Tanzania kuja na masharti haya mapya.
Benki Kuu yetu ya Tanzania inahakikisha mbali ya mambo yote hayo, lakini inaweka hiyo akiba ya miezi 4.5. Sasa inachokifanya katika soko la ujumla wake katika Tanzania, Benki Kuu ilikuwa mwanzoni inatoa dola milioni 1 kila siku, dola milioni 1 kila siku kwa ajili ya kuhudumia soko la wanaohitaji hizi fedha kupitia mabenki. Lakini bado tukaona hiyo itakuwa haitoshi kwa sababu mahitaji ni makubwa sana. Sisi kwa sababu tunaagiza vitu vingi sana, ikawa inaweka sasa hivi dola milioni 2 kwa siku. Kwa hivyo hizo hatua pia zimeendelea kuwa, ingawa kidogo zimepunguza tatizo, lakini si kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunaona tunaagizishia mafuta. Sasa wafanya biashara ambao wanaagizishia mafuta lazima waende wakanunue mafuta kutoka nje na wao wanunue kwa kutumia dola. Kwa hiyo kumekuwa kuna mahitaji makubwa ya dola. Lakini vile vile wafanya biashara wa chakula ambao wanaingiza chakula pia na wenyewe wamekuwa na mahitaji makubwa ya dola. Sasa sisi kama tunavyojua sasa hivi serikali inaendelea na kuangalia utaratibu upi utaanza kutumika.
Siku za karibuni kumeripotiwa upungufu wa upatikanaji wa dola ya Marekani katika nchi kadha za Afrika, hali ambayo imewaweka wafanyabiashara katika wakati mgumu wa kuendesha shughuli zao za kununua bidhaa katika masoko ya kimataifa.
Azam TV, burudani kwa wote.